Wewe hawa jamani noma. Tamu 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 tamu.
Mzee baba, samahani lakini.
Tarehe 21 mwezi Januari 2022. Naomba kama una notebook yako hapo au ni notebook ya kwenye simu, andika kabisa kwamba ni siku ya wazee wa Mbanga na ulipata kusikia story ambayo DC tunaitafsiriji story
Wanasema kishindo cha Januari.
Kishindo cha Januari kupitia wazee wa Mbanga. Ni issue ambayo inamhusu bidada anaitwa Nancy, tuko naye hapa. Nancy uko na umesikia hivyo eh?
Na vizuri vizuri mtoto endelee. Huyo ni mtoto amejitambulisha.
Ehe. Nancy, mtoto anaitwa nani Nancy?
Skylar
Skyla.
Mtoto anaitwa Skylar. So tuko na mama Skylar.
Skyla nani?
Raja.
Skylar Rajabu.
Skyla Rajabu. Sio Kindagule, a. Rajabu.
Historia ya kupatikana kwa binti huyu Skylar ni ndefu kidogo, amepitia changamoto nyingi na mpaka sasa hivi mtoto anapitia changamoto nyingi kutokana na anayesemekana kuwa ni baba Skylar
Kutoa huduma kama baba.
kuskip kutoa huduma, lakini sio tu kutoa huduma, yani kuskip kumtambua mtoto Skylar. Kwa hivyo kupitia wazee wa Mbanga tukasema pamoja na changamoto zote hizo, basi tukae na dada yetu hapa na tuangalie ni namna gani wewe ambaye unayotutazama sasa hivi unaweza ukashirikiana na sisi kuhakikisha Skylar anakuwa katika mazingira mazuri kama watoto wengine.
Mbali na hapo, katika maisha wanasema yuko bwana mmoja alikuja na usemi mficha uchi azai. Lakini yuko bwana mmoja alienda mbali akasema mnyonge mnyongeni, haki yake mpeni. Kisha nikakutana na swaiba wangu Richard Burton. Huyu ni missionary alikuja huku kwa nia na mazumuni kuja kutulaghai sisi wa Afrika ili kutuchukua vitu vyetu vya maana. Yeye akatuletea shanga zile nini. Alisema
Ambaye Baton huyo ndo alisababisha wewe ukapewa jina la Baton.
inawezekana sijui, lakini huyu anaitwa Richard Burton. Kwa alikuja na msemo kuwa mtoto wa kike akinyooshewa kidole, mtoto wa kike akinyooshewa vidole, basi vidole vinne au vyote vinakunyoshea wewe, vinakwambia mtazame na mshike mkono. Sisi tumemtazama na kumshika mkono Nancy, ndio maana tuko naye hapa.
Sawa. Binafsi mimi simlaumu baba anayesemekana kuwa ni baba Skylar.
Mimi namlaumu. Mimi namlaumu. Cha kwanza, kwa nini namlaumu?
Mimi
Cha kwanza, unaopata kama mtu unamfahamu na uliwahi kushare naye, cha kwanza msaidie kwanza wakati ule alikuwepo. Kwa sababu hata ukimsaidia baadaye kujulikana sio wa kwako, utakuwa umetoa baraka na umetoa sadaka kwa Mungu.
Sawa sawa. Ngoja nimsaidie Skylar.
Ngoja ngoja, binti Msakuzi hajamchukua mtoto. Binti Msakuzi.
Ngoja labda analia, ngoja labda atanyamaza, ngoja kwanza. Labda atanyamaza. Skylar, hem tulia basi.
Huyu mtoto Romi mtupu huyu yani. Yaani Romi 3D mtupu. Kwa hiyo tuko na Nancy.
Ehe.
Nancy ni miongoni mwa wanawake ambao walikuwa na ndoto kubwa hasa katika maisha yake. Lakini ndoto yake ilikuwa ndivyo sivyo baada ya kukutana na mwanaume ambaye alimpatia ujauzito kisha akamrubuni na kumkimbia, kukataa ujauzito. Kwa hiyo inawezekana tukio hili kwako likawa la kawaida, lakini kwa upande wake yeye limemvuta nguvu sana asifikie malengo yake.
Skylar jamani, Skylar.
Na leo hapa Nancy atatuambia walikutana vipi.
Njoo mchukue.
Binti Msakuzi anakuja kumchukua sasa.
Njoo mchukue.
Binti Msakuzi anamchukua mtoto wa ndugu yetu, swaiba wetu, shemeji yetu kwa Shilole, Romi 3D, mtoto wake yuko anabebwa leo na binti Msakuzi. Huu ni upendo wa hali ya juu.
Tupe historia yako kwa ufupi.
Tupe story.
Umezaliwa wapi? Umekulia wapi?
Mwenye wapi na ulikutana wapi na Romi 3D? Toa sauti tena, mtoto tumeshamtoa. Toa sauti, jikaze. Najua umepitia maumivu mengi lakini jikaze.
Mimi naitwa Nancy.
Nancy nani?
Nancy Shaha Bakari Mkalambati.
Huyu mtoto wa Mkalambate?
Mwenyeji wa wapi?
Tabora Sikonge.
Sikonge. Sikonge si ni kabla ya nani? Yani kabla hujafika Igunga kwa kina Shilole.
Ndio maana nimeshtuka.
Wewe Mnyamwezi pia?
Bwana Romi anapenda Wanyamwezi.
Kumbe Wanyamwezi wapo eh?
Mtu una nyama mama,
Tuna nyama baba. Aha, umezaliwa huko pia?
No, nimezaliwa Mbeya.
Umezaliwa Mbeya. Umekulia Mbeya pia?
Nimekulia Mbeya, nimesoma Mbeya St. Mary's.
Primary umesoma wapi?
Nimesoma Tusime, Tabata.
Tusime. Primary.
Yeah.
Wakishua wewe.
Hamna.
Ulipataje nafasi ya kusoma pale? Maana ile Tusime shule ya Kishua.
Nililelewa na baba yangu, yaani ni tuseme, siwezi kuita baba wa kambo, ila baba mlezi. Alinilea, alikuwa daktari Mbeya. Kwa hiyo kidogo uwezo wake ulikuwa mkubwa, ndio maana aliweza kunisomesha. Kanisomesha tangu niko chekechea mpaka namaliza.
Okay. Sekondari ukasoma wapi?
Nimesoma St. Mary's Mbeya mpaka St.
St. Mary Goretti au ipi?
Mary's ya Mama Katala ya Forest.
Okay.
Nimesoma pale kuanzia darasa la 6 mpaka form 2. Form 3 na 4 nimekuja kumalizia Jordan Kunduchi.
Mwaka gani umemaliza?
2009.
2009. Sawa sawa.
Mdogo bado, mdogo.
Aha.
Twende safari yako sasa.
Kuna huku, kuna huku.
Mlikutana vipi na tuanzie pale mlipokutana. Ilikuwaje? Ba, mmelewa, pombe mmemsingizia au mlikutana vipi?
Saizi kwanza unaishi wapi?
Kinyerezi.
Unaishi Kinyerezi.
Mbali.
Unaishi na nani?
Shangazi yangu.
Okay.
Tuanzie huko. Turudi pale nyuma, mlikutana vipi na
Baadaye tutaelezea vizuri kuhusiana na shangazi.
Okay. Nilikutana naye Mwananyamala. Mitaa hiyo tulikutana. Alikuja kumuona rafiki yake ndio nikakutana naye. Ndipo tulipoanza.
Ukakutana na Romy3D.
Yeah.
Baada ya kukutana na Romy3D,
Tulipeana tu namba, tukawa tu tunaendelea kuongea kama kawaida. Basi nikawa naenda ofisini kwake kama mshikaji wake, ndipo tulipoanzia mahusiano yetu.
Akajikuta anakupenda. Nani alimtongoza mwenzie? Ulitongozesha au yeye alikutongoza?
No, ni yeye, sio mimi.
Alikutongoza.
Alikwambiaje?
Ananipenda. Basi.
Huyu Romy, hapa tunamzungumzia Romy3D, mume wa Shilole. Msije mkafikiri Romy ni mume wa Shilole ndio tunamdiscuss hapa, ehe. Akakwambia anakupenda.
Yes.
Mkaa ndani ya mahusiano ndani ya muda gani?
Ni kama mwaka na kitu.
Mwaka na kitu.
Yeah.
Hiyo mwaka gani?
Ilikuwa
Karibu miaka miwili iliyopita.
2020,
20.
yes.
2020.
2020.
Tayari ameshaanza kazi yake, ameshaanza kujulikana.
Ameshaanza kujulikana, ndo alikuwa ni photographer wa Aunty Ezekiel. Lakini alikuwa yuko na Shilole.
Lakini pia
No.
Alikuwa yupo na Shilole.
yeye ndo alikuwa mama hapo kipindi hiko. Sina kwambia ndio alikuwa anatawala.
Alikuwa kipindi hiko yuko na yule mke wake wa kwanza.
Ambaye ameachana au hajaachana.
Yule ambaye walikuwa hawajachana wakati mwingine.
Kwa hiyo ulikuwa unakubali kuharibu ndoa ya mwanamke mwenzie.
Na hapana, hamna. Alafu mimi ordinary nilikuwa sijui. Yaani nimekuja kujua kama ana mke ni baadaye, kwa sababu ndoa yake yeye na mke wake sidhani kama ilikuwa public kiasi hiko. Yeah. Ila tu nilikuwa najua tu ana mtoto basi, tena mmoja.
Ehe. Kwa hiyo
Ukujua kama ana mke.
No, sikuwahi kujua. Nimekuja kujua baadaye sana.
mlikuwa mnalala na kupakua.
Okay.
No, hapana. Ni sio kweli.
Anakuja, unaenda, anaondoka.
Mimi nilikuwa naenda ofisini kwake na
Ah, kwa mnaenda nyumba za wageni.
Kukutana anasema kwenda nyumbani kwake au nyumba za wageni.
ni ofisini.
Mlikuwa mkutana ofisini. Umeona ofisi za vijana hizi. Ofisi za vijana zina mambo mengi.
Ofisi za kila kitu.
Ndio maana tunasema riziki haziendi, hazipo. Milango haifunguki ofisini. Kwa kiti au godoro lile.
Kuna kitanda kule?
Yeah.
Godoro la chini.
Pale kuna vyumba viwili na sebule na sehemu tu hivi ambako ndo amewekea sijui ndo sehemu ya kushutia, na kwa nyuma hivi kuna vyumba vya nje huko pamoja na choo.
Ambao havihusiani na yeye.
Hapana, vihusiani.
Kwa hiyo yeye mimi ndani tu ana godoro.
Alikuwa ka godoro tu, sio godoro kubwa.
Si ndio vile vidogo vile kama vya watu wa shule.
Yeah.
Kwa vile kwa ukifika anakitandika, nafanya shughuli zenu.
Hamna.
Si ndio maana kusema ofisini.
Au pale pale pa kupigia picha.
Hamna.
Yeah.
Ni kwa pembeni kwa mnaingia.
Kwa ana chumba kiko hapo. Ndio alikuwa ameweka, nafikiri ilikuwa ni kwa ajili ya labda akiwa
Kama kiofisi. Ofisi.
Choka eh.
amechoka, labda anakuwa anapumzika.
Ndio mkaa mnapumzika wote sasa. Na wewe kipindi hicho uko unaishi wapi sasa?
Kipindi hicho wakati huo nakumbuka nilikuwa nimeshatoka Bagamoyo, maana nilikuwa naishi Bagamoyo. Kipindi hicho nafikiri nilikuwa nimehamia Kunduchi. Nilikuwa niko Kunduchi.
Kwa nani?
Nilikuwa nimepanga, nilikuwa na maisha yangu mimi.
Kwa hiyo kipindi kile ulikuwa na finance. Pengine ofisi nao una mchango wako.
Hapana, hapana, mimi alikuwa ananipa, mimi sijawahi kutoa.
Au toaje?
Hapana.
Ehe.
Na lengo lenu lilikuwa nini? Kuoana kama wengine wanavyokuwa katika malengo hayo au?
Kuoana.
Hapa, yani hakuna mwanamke yoyote ambaye unaingia kwenye mahusiano lazima unakuwa una Kuna kile kitu kwamba unajipa imani kwamba labda naweza nikaolewa. Kuna mtu ambaye asiyetaka kuolewa. Kwa hiyo labda mimi nilipokuwa kwenye mahusiano naye nilihisi labda Rajab kwa kipindi hicho labda anaweza akaja akanioa au inaweza ikawa kivyovyote, lakini sikuwa na wazo hilo.
Naye kauli zake zilikuwa zinasemaje?
Hajai kuongelea hiko kitu.
Sasa
Mwaka mzima wa mahusiano
wakati umejigundua mjamzito, wakati baada ya kujigundua mjamzito, ulimfuata, ulimwambia na ulimwambiaje? Na kauli yake ilikuwaje kwako?
The first time nilimfuata, no, siku tunatoka nakumbuka tulikuwa pamoja all the day tangu asubuhi mpaka jioni, akawa ananirudisha nyumbani. Kipindi hicho ana gari lake.
anakudrive Alpha D.
No, sio gari fulani hivi ni sijui Brevis nyeupe ile, sijui ni Brevis sijui ni nini. Ndo sijui ni Brevis au Benz, kitu kama hicho. Ndo alikuwa ananirudisha. Kwa hiyo akanishusha pale Makumbusho. By the time hiyo siku ndo nilimwambia na mimba ya kwanza, the first one.
Alifurahi sana.
No.
Alisemaje?
Kipindi kile ndo kipindi cha corona.
Ah, ndio ile watu tumefungiwa sasa makorona.
Kipindi cha corona.
Umevaa barakoa yako.
Ase basi Romi, ngoja kwanza hapo kwanza. Romi alikuwa na uhakika sana. Kwa sababu kumbuka kipindi cha corona kulikuwa hakuna kazi, hakuna kutoka. Yaani kama huna movie ndani basi mnatafuta mtoto na mzee. Yaani ndio kipindi kile, kwa sababu ndio maana unakumbuka tuliwahi kusema haya hamna kazi.
Kazi hamna, yani vimeo vimeo udili hamna.
Kwa hiyo kama huna movie uko na mwenzio unatafuta. Ndio watu wanasema kipindi cha corona tazaliwa watoto wengi kwa sababu watu wanashinda sana majumbani. Patamu hapo. Ukamwambia.
Kwa hiyo nikamwambia na ujauzito.
Akasemaje?
Kunywa P2.
Alibadilisha sura lakini alinipa pesa akaniambia niende nikanywe pito.
Ah.
Shilingi ngapi alikupa?
Kumbukumbu yangu nakumbuka ilikuwa kitu kama 50,000 hivi na tano.
Na P2 5000 eh?
Alijiongeza 2500.
P2 5000, 2500.
Hiyo alimpa yeye.
2500 ni 5000 eti.
Kitu. Ile ilikuwa 2500 kipindi kile, sijajua sasa hivi.
Saizi 5000. Saizi 5000.
2500 na alimpa hela hiyo Sudi kwa mwenye akili alikuwa ameshajiongeza. Alikuwa hataki ule ujauzito. Alipokupa ukamwambiaje?
Na ona kwa kipindi hicho cha corona niliumwa kidogo, nikawa nimeyumba yumba sasa.
Si bwana. Ulipata corona?
Si ano, yani sijui nilihisi hivyo, lakini mwili wangu ulikuwa mzoofu
Si ujauzito unakuwa unabadilika,
Ulisheki
mzoofu.
kupokea mabadiliko sio kitu kidogo.
Kwa hiyo kile pressure siku nikampigia simu, nilimtumia text nikamwambia nahisi kama hali yangu sio nzuri hivyo, akaniambia nakutumia hela ununue matunda, ununue vitu vya kuchemsha chemsha ili ujivushe. Akanitumia 12,000.
Kumbe alikuwa anajali Romi, unaona?
12,000.
Mnyonge mnyongeni, haki yake mpeni.
Kwa hiyo kama amenitumia, alivyonitumia
Unyonywe supu nini?
baada kama siku mbili ile mimba ilitoka. Kwa hiyo ya nikamwambia mimba ile tayari imeshatoka.
Mimba ilitoka.
Ulikunywa P2. Una dhambi wewe.
Hamna.
Ulienda kutoa.
No, hapana, sikutoa, sema tu ni mshtuko.
Ah, hapo sawa.
Miscarriage ulipata.
Ya mskari sio kawaida. Kwa hiyo
Hapo sawa. Tuko na wewe.
nikaja nikampigia simu, sasa hivi niko sawa. Kwa sababu alikuwa yuko kama alipunguza ya, ila nilipomwambia hivyo akarudi, yani ikawa kama ya tukawa tunaendelea.
Akaambia njoo, njoo, njoo studio. Alirudi nyuma hivi. Njoo studio, njoo studio. Eneo lenu lile lile.
Hamna.
Hamkutaka kubadilisha position
Mnafumuana
Mm-mm.
Wanafanyaje?
nywele.
Basi kwa hiyo maisha yakaendelea hivyo. Kwa hiyo maisha yameendelea, sikukaa muda mrefu sana, nikapata ingine kama wiki mbili.
Kaingia nyingine. Na hapo wakati kabla hujaendelea, Romi sio mtumiaji wa mpira. Na wewe pia sio mpenzi wa mpira.
Hapana.
Sio watumiaji.
Mm-mm.
Na wewe hupendi.
Hapana.
Haupendi kabisa.
Mm.
Si ndio
Anapenda. Anapenda DC.
Unapenda upendi? Anapenda?
Napenda.
Safi, safi.
Yeah, sawa.
Sema Romi mbishi.
Kwa hiyo maisha ndio hivyo yakaendelea. Kwa hiyo
Mimba ya pili ilipoingia ukamwambiaje?
nilimwambia, alikasirika zaidi kuliko mara ya kwanza.
Akasema, mbona unabii kama siku zako za hatari usije?
Nilikuwa mzembe, anasema nilikuwa mzembe mimi, ya, kwa hivyo.
Ya tatu ndo huyu sasa.
Ya tatu sasa.
Kwa hiyo ya pili napo kaharibika toka. Ulitoa. Iliharibika.
Iliharibika.
Iliharibika, sawa.
Mkaja ilivyoharibika, ukaambia imeharibika, akakuita njoo eneo lile lile.
Sema kwa sisi watu wazima wanaposema hivyo tunaelewa.
Sisi ndio tushaelewa.
Yeah.
Kwa sisi tunaelewa. Kwa sababu tupo hapo tunaangalia na mabilioni ya watu. Ikaja akakuita, alipotoka pili ile akakuita eneo lile lile, maeneo yale yale.
Yeah.
Njoo.
Kwenye kigodoro kinatandikwa chini.
Kigodoro. Na kigodoro utakuwa na kumbukumbu nacho. Ukaenda.
Yeah.
Ulivyoenda tena kapata nyingine.
Kwa muda kidogo lakini sio kwa haraka.
Mlitu
Kwa hiyo nilivyoingia
ilivyoingia.
Aha.
bwana nikaogopa kusema. Kwa sababu nilihofia tena anaweza labda ikatokea tena akataka ile mimba itoke.
Mambo. Maka akakusumbua ukapata miscarriage ikatoka. Ukasema ukakaa kimya.
Kwa hiyo nilikuwa
Na wewe ulikuwa na hamu ya kumzalia
wakati huo na mimba alikuwa ananipigia sana simu niende ofisini, nimekumiss, nataka kukuona ya.
kama kawaida.
Ila nilikuwa naogopa kwa sababu nilikuwa nawaza, nilikuwa kama na mimba kama ya miezi 3 na unajua mimba inaposumbua.
Na unajua sasa ukienda kigodoro kipo pale. Lazima
Atanisumbua. Kwa hiyo yeah.
Itatokea miscarriage. Ehe.
Kwa hiyo ikabidi niondoke, nikasafiri, nikaenda Moshi.
Kwa nani?
Nilienda Moshi kwa babu yangu. Kwa hiyo nikaenda Moshi wakati na mimba kama miezi 5. Nikaenda nikakaa Moshi. Wakati huo mimi na mimba ndo yuko yeye na mke wake wako picnic.
Nani? Mke wake yupi?
Huyu wa sasa.
Shilole ambaye sasa ndo ameoa.
Yes.
Sasa huku na tumbo unamuona sasa wanapiga kwenye ile mavitumbu yale manini.
Kipindi hicho no hajamuoa. Shilole kaolewa mwezi wa 4. Kipindi hicho mimi nimeshajifungua.
Kwa kipindi kile wanakula maisha bado hajaoana.
Kwa hiyo walikuwa nafikiri ni Arusha.
Arusha ndio.
Walienda ile nani vake.
Na kwa ndo kipindi hicho. Kwa basi maisha nikampigia simu kumuuliza. Akaniambia, nilimuuliza tu nimesikia tetesi tetesi watu wanapost kwamba una mahusiano na tena sikusema Shilole, nilisema Zuena.
Ulimuuliza nini? Shilole.
Na mahusiano na Zuena, akaniambia no, nampiga tu picha. Kwani shida nini hivyo? Akawa baadaye mkali mkali. Wakati huo alipokuwa Arusha alinipigia mimi simu akasema nisafiri nimfuate. Yeye aliko. Sasa nimwambia mimi niko Moshi. Kwa akaambia basi njoo Arusha. Sasa sikuelewa alikuwa na maana gani pia kipindi.
Na alipokuambia Arusha ukakumbuka kigodoro. Sio? Ukasema huyu kakibeba nini kigodoro chetu. Robi hodari bwana.
Hakuna bana. Kwa hiyo hivyo, kwa hiyo maisha tu yanaendelea.
Baada ya kuja kujua kama mjamzito akasema akafanyaje?
Sikumuwahi kumwambia, nisiwe mnafiki na mwongo. Sikuwahi kumwambia. Ila tu kuna siku niliwahi kumpigia simu wakati lakini nimesharudi Dar. Mpaka mimba kama miezi 8 hivi. Nikampigia simu nikamwambia bwana uko wapi? Akaniambia niko ofisini. Nikamwambia naomba nilikuwa shida unipige picha ya photoshoot. Akaniambia picha za nini? Nikamwambia na za mimba. Mimba ya nani? Swali lake aloniuliza nalikumbuka. Akaniuliza mimba ya nani? Nikamwambia na mimba tu ila usitake kujua. Ndio nilichomjibu, usitake kujua. Akaniambia okay, kama unahitaji kujua na hutaki nijue chochote tuishie hapo. Akakata simu. Tena akanijibu mpigie simu Farasi aje akupige picha. Mimi siwezi.
Kaka yake Farasi. Farasi naye unajua ni mpiga picha maarufu sana ambaye anapiga picha nzuri sana.
Mpiga picha sana.
Yaani wale familia yote wao ni wapiga picha. Pengine na Skylar atakuja kurithi hicho kipaji, si ndio?
Wanapenda nafikiri wamelisi.
Inshallah.
Inshallah. Ehe. Au wewe ulimpendea kupiga picha nzuri?
Hamna urefu.
Sema ukweli.
Urefu eh? Kumbe kapenda urefu ule mbaba kwenda juu.
Kwani yule ni urefu wa nini?
Ni mrefu? Wewe amependea urefu Sudi.
Kwani Romi mrefu wa hivyo jamani?
Mrefu wewe ndo kaupenda wewe.
Eh?
Sasa wewe na Romi nani mrefu?
Au mguu wa mtoto?
Namna.
Uh-huh.
Hapana. Kwa hiyo kwa hiyo tukaishiana hapo. Kwa hiyo akaniblock tangu hapo kipindi hicho hakuwahi tena kunitafuta. Kwa hiyo nikawa tunapata tabu na mimba kipindi niko Sinza.
Lakini lengo lako wewe ilikuwa nini sasa? Kumwambia unataka kupiga picha, ilikuwa ni unataka kupiga picha kweli au ulikuwa unataka aone kibendi au
Au waone mzigo.
Yaani shida yangu ilikuwa nilikuwa natamani nipige picha, kwanza nipige picha baba mtoto, hilo la kwanza. Kingine nilikuwa natamani aone labda kwa kipindi kile, kwa sababu mimba ilikuwa tayari kubwa sana, niliwaza kwamba labda
Ata calm down, ataamua
Akuone pia.
anaweza calm down ya
kuhudumia. Asisababishe zile miscarriage zile, eh?
Lakini akakublock. Inasemekana lakini.
Ehe, baada ya kujifungua
Bwana, big shout out kwa Ali KK, Ali Kilusungu. Umeona bwana anaangalia show. Big shout out kwa Young Mreno. Umeona wote hawa wanaangalia show kwenye matambala yao nyumbani, Clouds TV, Wazee wa Mbanga TV show namba 1. Tuendelee.
Tunatiririka, tunatiririka, tunatiririka. Mwaga ubuyu mama, mwaga ubuyu. Ndio sehemu pekee hapo watu wote wanakuangalia, viongozi wakubwa wanakuangalia shauri yako ukiteleza. Ehe. Ukajifungua, ukafanya hatua gani nyingine hapo?
Baada ya kujifungua kwanza mimba ilinisumbua, alafu nilivyoenda kujifungua pia mshono mimi nimepasuliwa.
Ulijifungulia hospitali gani?
Ni Mbezi Mloganzila.
Mloganzila? Sawa sawa. Na kadi la kliniki uliandika jina gani sasa la? Ubini wa mtoto?
Niliandika jina la baba Raja.
Rajabu.
Yeah.
Kule manesi waga wanalazimisha watu waende na maba,
Baba, mzazi mzuri yuko wapi?
No, mimi kliniki yangu kwanza nilifanyia Sinza pale Palestina.
Ulikuwa unaenda na nani sasa?
Kwa hiyo nilivyoendaga pale nilisema baba mtoto hayupo, kasafiri, yuko China. Kwa hiyo sina mtu. Ila kuna daktari yuko pale.
Ulijivadu kidogo.
Alikuwa ni mshikaji wangu sana. Kwanza ordinary, kwa sababu naamini sasa hivi ananiona. Nimshukuru sana kwa sababu alikuwa yuko bega bega pamoja na mimi. Kwanza alinifungulia mpaka bima. Nafikiri bima hata sikuitumiaga mpaka imeisha muda wake. Bima ya mwaka mmoja. Aliniambia mpaka pale nitapojifungua itanisaidia kwa sababu situation yangu alikuwa anaijua na alikuwa anaiona. Na yeye ndo alinisisitiza sana hata swala la baada ya kumsimulia kwamba baba mtoto alikuwa anataka sana nitoe mimba. Akaniambia usisubutu, usitoe, kama ni malezi basi wapo watu.
Dr. nani huyo jamani?
Tumpe sifa zake. Au Dr. Edmund.
No, anaitwa Dr. Abdul.
Dr.
Dr. Abdul.
Abdul, yuko hospitali gani pale?
Shout out sana.
Yuko Palestina, yuko kwenye kitengo cha ultrasound.
Shout out sana.
Bwana, big shout out kwa Dr. Abdul, kitengo cha ultrasound pale hospitali ya Palestina.
Palestina. Na hawa ndio tunasema daktari ni mtu shujaa.
Shujaa huyu.
Yaani wewe katika 2022 umeuanza kwa kishindo sana.
True, true.
Shout out sana kwako na Mungu atakubariki zaidi. Ehe.
Kwa hiyo hivyo ndo aliponisaidia Mloganzila ya.
Kwenye kujifungua ukahamia sasa Mloganzila.
Kwa sababu wao waliona hali yangu ilikuwa very tight, wakashindwa, wakasema nenda hospitali kubwa ambayo tunaamini inaweza ikakusaidia.
Critical.
Kweli nilienda nikapasuliwa. Japokuwa mshono wangu ulikuwa, mimi ni mnene sana. Yeah.
Unaonekana nyama unazo.
Mimi ni mnene, kwa hiyo tumbo linakuwa na mafuta mengi. Kwa hiyo mshono ulifumuka kama mara tatu. Kwa hiyo hivyo nikahangaika, nikahangaika. Pia ndugu zangu walinisapoti kiasi chake, ila walikuwa bega bega na mimi, hasa hasa bibi yangu.
Na ndio alikuwa mtoto wako wa kwanza?
Be.
Ni mtoto wa kwanza huyo au ni mwaga ubuyu, mwaga ubuyu.
Mwaga huyu tujue kama Romi ni kidume au la. Ehe. Kwa hiyo
Kwa hiyo nilihangaika hangaika.
Watu wazima tumeelewa.
Japokuwa maisha yalikuwa magumu kidogo, ila pia kuna madaktari Mloganzila pia nina bahati. Nilipata rafiki mzuri sana Mloganzila. Ordinary, nilikuwa ni mtu wa kulia sana kwa sababu mimi ni mwepesi sana kulia. Alinisaidia, akawa bega na mimi, akawa anani hata sometimes jala unakuta sometimes anatoka kuna vitu ananiletea, nikiwa sina pesa pia ananigaia vitu vya mtoto ananisaidia pia. Kwa hiyo maisha yalienda.
Una bahati ya kupendwa sana. Una bahati ya kupendwa.
Gharama zile za hospitali alilipa farasi.
Hapana.
Alipa nani?
Gharama za hospitali ndugu zangu walinipa kidogo, lakini hata mimi pia nilikuwa ni source ya hivi vitu vyote vikubwa, kwa sababu ilifika stage nilibidi niuze vitu vyangu vya ndani vyote
Ili upate pesa.
nipate
Hapo Romi amekublock.
ya Romi alikuwa ameniblock, kwa nikatumia namba zingine kumtafuta.
Ulisha kumtumia picha ya mtoto wake?
Nilimtumia rafiki yangu, yeye rafiki yangu ndo nafikiri alimtumia yeye.
Unafikiri? Una uhakika?
Sina uhakika, ila rafiki yangu alichokuja kuniambia kwamba aliongea na, ni dada kwangu, maana sio rafiki, ni dada kwangu. Aliniambia aliongea na Shishi kuhusu hili swala. Shishi akasema ni calm down, yeye ataongea mume wake.
Na Romi mumeo.
Huyo shoga yako sasa ndio yule katibu.
Kipindi hicho ndo mtoto alikuja.
Ndio huyo huyo
Katibu wa Mbeya, au sio?
ambaye sasa hivi anafanya sana CRS.
Yani
CSR.
CSR, CRS jamani. Anafanya sana CSR.
Aha.
yeah. Pia hata yeye pia kwangu mimi ni superwoman. Yaani kwa wakisema nafasi nitoe kwa mtu ambaye ni shujaa kwangu.
Shujaa kwako.
Glad ni shujaa kwangu sana.
Kwa nini?
Kwanza ni mtu ambaye alikuwa anabeba mengi ya kwangu tangu mwanzo wa mimba mpaka kujifungua kwangu.
Ya kwako.
Japokuwa katikati kuna mambo yalitokea ambayo hayakuwa mazuri kwangu, lakini nahisi ilikuwa tu misunderstanding ya watu labda kutaka kutuweka mimi na yeye.
Kutaka kuwagombanisha wewe na katibu wa Mbeya.
Lakini ni mtu ambaye kwangu ni mzuri. Namshukuru pia mpaka sasa kuna zawadi kubwa sana amenipa. Kanipa maroba matatu ya nguo ya mtoto.
Yeah.
Yaani mtoto wangu ana
Big shout out kwa katibu wa Mbeya, anafanya vitu vizuri sana kwenye jamii.
sio hivyo tu, kanipa pia na nguo zangu mimi, kanipa pampers, kanipa maziwa ya mtoto, kanipa japo sio vya kutosha, ila kwangu mimi
Za kutosha. Vinatosha, vikubwa.
Vikubwa.
vinanitosha hata kama vikinisukuma siku mbili. Japokuwa ni kopo, makopo sio ni moja nice. Kitu kama hicho la maziwa, lakini hivyo hivyo
Yaani ni kitu
Kakushika mkono.
kanishika kidogo, yani kwamba kaona kwamba mdogo wangu na kila siku ananisii.
wewe. Kaa umo.
Mara mwisho juzi alinitumia message kwa sababu jana nilikuwa kwake, nimelala kwake, nimekula kwake, kakaa sana na mimi. Na akaniambia, mdogo wangu, masingo mama wako wengi, kaa fanya maisha yako, angalia mbele maisha, Mungu atakusimamia.
Sawa sawa. Ndio. Amekupa nasaha nzito.
Na mimi nakuombea kila siku.
Hivi leo umetokea kwake?
Nimetokea kwake.
Okay, sawa sawa. Bana katibu wa Mbeya anafanya shughuli nzito na nzuri.
Sasa kiukweli.
Basi tunakupongeza kokote ulipo.
Mimi nataka kujua harakati zako, ulitumia njia gani nyingine kumpata Romy na kumjulisha kama, of course mwanzo ulimtumia rafiki yako huyo, lakini wewe ulitumia jitihada gani nyingine kuhakikisha kwa Romy3D anajua kama mtoto ni kwake na unampa taarifa hizo baada ya kuacha kumpa rafiki yako kutuma picha? Njia gani nyingine ulitumia?
Kwa ndugu yake
Ndugu yako ulimwambiaje?
Farasi nilimtafuta baada ya Romy kukataa sana kwamba hahusiani na ili swala la mimba. Nilibidi nimtafute yeye ndugu yake, nikamuomba aongee naye kwamba mimi na mtoto tayari nimeshajifungua.
Farasi.
Ila alijaribu, yule kaka alijaribu sana kuongea naye, lakini ni mtu ambaye hakutaka yani kujihusisha na hili swala. Ila alipambana sana, kila siku ananiambia, kila siku ananiambia mimi naongea naye sana, lakini ni mtu ambaye hataki.
Shemeji yako
Sasa sijajua katikati yenu kuna siri gani, kwa nini anakataa.
Sawa sawa. Mmewahi kukutana na huyo farasi face to face?
Hapana, ila niliwahi kumuona siku moja hivi, alikuja ofisini kwa Romy, hiyo siku nilikuwepo, lakini nilikuwa nyuma ya nyumba. Ila
Ah, kwa hajawahi kumuona mtoto.
kule kigodoro.
yeye binafsi ni picha.
Picha tu. Mimi DC kwa mfano ingetokea situation kama hiyo, yani mdogo wangu kuna mwanadada nimewahi kuwaona naye, si ndio? Ana kibendi mpaka amekuja amejifungua na tunaishi katika mji huu huu wa Dar es Salaam, lazima ningekutana naye. Yani ningekutana, namaanisha kama mimi ningekuwa farasi ningekutana na Nancy, na kama mdogo wangu mimi Salim hataki kukubali, na mimi tayari nikishakutana na huyu na mashaka, namchukua huyu nampeleka Upanga kwa mama.
Na hujabahatika kwenda nyumbani.
Nikawakutanisha na mama, namwambia mama, nimesikia hivi na hivi na huyu, mama unasemaje?
Hebu mama akimshika mtoto mzazi anakupa jibu hapo. Trust me.
Lakini farasi nahisi kuna changamoto.
Mimi namtetea Farasi. Pengine hakutaka kujihusisha kwenye hili jambo. Pengine angepeleka huyu kwa mama, angegombana na ndugu yake.
Sikiliza.
Wangeweza kugombana su.
Salim kakitifua huko. Si ndio? Kibendi mwezi wa kwanza, wa pili, wa ngapi, wa ngapi, wa tatu, mtoto kajifungua. Yaani mimi tayari ningekuwa nishakutana naye huyu.
Hapo sawa.
Hata tu ya discuss aitwe yule tuongee, hata kumtazama na vitu kama hivyo.
Kuongea hata kumtazama, kumjulia hali
Alafu baadaye labda process hizo nyingine na nyingine na nyingine.
zingefuata.
Lakini farasi ni kama hajaonyesha huruma, sijajua lakini kwa nini. Au sijajua pia alikuwa anaambiwa nini na mdogo wake au?
Pengine sumu amelishwa.
Kalishwa sumu.
Inawezekana. Damu nzito kuliko maji. Mkatae, mkatae.
Au nani, Romi ana kisu zaidi ya farasi labda.
Ah, farasi iko vizuri. Farasi anapiga kazi sana. Farasi iko vizuri. Niamini mimi. Romi sasa hivi hapa kutokana alipokuwa na mke mwenzie huyu,
Maana unajua sometimes visu vinafanya mtu yani ushindwe kuwa na kauli.
kwa usiongee kabisa.
Au
Sijui.
Nije tuendelee sasa eh?
tuendelee.
Wajafanya harakati zote nyingine za kuhakikisha kuwa Romi anamuona mtoto au unamjulisha. Ukiacha kutumia picha.
Harakati? Hapana, sikufanya, ila siku mbili hizi nyuma niliwahi kuongea na nafikiri kipindi cha Sudi you had ya niliongea na mi pia nilikuwa sijui, ila nafikiri nilifanyia surprise kwa sababu alihitaji kunisaidia na sifikiri alisikia sikia huko mitaani, kwa akaona ngoja tumtafute huyu mtu tupate uhakika, je, ni kweli au sio kweli.
Niko na you heard radio.
Ni kweli ana mtoto wa Romi 3D.
Yeah. Kwa hiyo nikapata walivyo tukaongea mambo yakaenda sawa, lakini kwa muda huo baada ya kumaliza nafikiri alienda direct kwa Shilole.
Okay.
Akaenda kumwambia
Akaenda kumwambia Shishi, alitoa go ahead akasema kama kweli mtoto anamwambia, na mimi pia nilisikia kwa masikio yangu kama mtoto kweli ni wa mume wake basi twende Shishi aje tu discuss.
Shishi ananiambia hapo. Mwambie dada aje tu discuss hapa, tukae kama kamati.
kama kula ule, unywe, chochote unachotaka, unalawe mtoto.
Lakini tulienda kweli, tulienda.
Tukaenda juzi sasa. Hapo sasa tuache si tumalizie.
Hapo tuache sisi hapo. Kwa sababu kilichotukuta pale ni msanga wetu.
Tukamchukua bidada Nancy mpaka kwa Shilole pale Shishi Food.
Kama vile alivyoahidi kwenye you heard.
Baada ya Shilole kutualika kwamba mje na Nancy pamoja na mtoto Skylar huku na huku huku na huku. Baada ya kufika pale Shilole sema DC.
Kakaza akaanza kubadilika Shilole.
Shilole kakaza katuchenjia.
Katuchejia Shilole kwa mara ya kwanza ameweza kutuletea vurugu. Sisi tukasema tuwe wapole, ni sehemu ya biashara.
Sio kutuletea, hajaleta vurugu. Sema alitunyang'anya kamera.
Si ndio vurugu ile?
Alipora,
Sasa kama kitendo cha kazi yangu na nipokonya, si vurugu ile. Mnyonge mnyonge haki yake mpendeni, ni vurugu. Japo sisi ni marafiki zake, lakini ni vurugu.
Tena ile ni vurugu dhidi ya wanahabari.
Na akafuta content zote tulikuwa tumerekodi pale.
Alifuta Romi sasa.
Mume akisubiri mpaka mume amekuja amefuta. Mimi vile vitendo vyote vimenionyesha kuna kweli.
Romi ku format.
Kuja kuformat, kufuta, kuja kuhakikisha kamera isitoke, sina nini, ikanipa picha kuwa kuna ukweli anaoficha. Kwa sababu nisikuja mimi Sudu kuniambia na mtoto simjui, sijakutana na mwanamke, hata unikodi nifanyeje, nitakuachia ufanye unachotaka, kwa sababu najua na nafsi yangu haiwezi kunisuta, sio kweli.
Simjui huyo dada, sijui nini nini. Sio kweli.
Lakini yale matukio yote mara hata na hivi nafanya hivi, nikajua mimi nimekaa nimelala saa 8 na dakika 42.
Unawaza tu.
Nawaza kwa nini Romi afanya hivi? Kwa nikagundua kwa kuna ukweli. Na Romi ulimpigia simu alisemaje?
Aliniambia atanifanya kitu kibaya.
Na Shilole tulivyomuuliza akasemaje? Kweli wewe?
Alisema kwamba hataki kabisa hizo issue ahusishwe mke wake, hizo issue ni yeye tu ndo anahusika.
Sina shtaka sisi so.
Sasa unajua, kwa hiyo kauli kwamba hataki hizo issue ahusishwe mke wake, yani Shilole, ni yeye tu ahusike. Cha kwanza unajua kutukataza kwamba tusizungumze na Shilole, maana yake anamaanisha kwamba hii issue ni yake yeye na lakini baadaye tena anakuja kuambia amjui, anakuja kusema amjui Nancy tena.
Haya. Mimi uje muda mwingine nakuwa namuelewa pengine labda Shilole mkali.
Amjui, hajawahi kumuona.
Sababu kwa nini ukimwambia pembeni akamwambia Sudi, na pale baadaye ulivyompigia Romi nikamwambia hivi, Sudi tukutane nikija tuzungumze.
Hata Shilole ndo alituambia tuende naye.
Pale kwa hajui kama upo kwa Shilole.
Nilimwambia
Ndio akwambia aondoka hapo mkutane mje mzungumze.
baada ya Shilole kusema anaita polisi, nikampigia yeye simu, nikatoka tukatoka ile eneo kama unakumbuka, ndio tukampigia yeye.
Bwana inakuwaje? Nakumbuka.
Sasa yeye akasema Shilole asihusishwe, wakati Shilole ndo alisema ile swala lije kwake. Kwa hiyo hapo ilikuwa ni kabla ya Shilole kuanza kuzungumza na Nancy.
Nancy.
Romi amekataza. Shilole tena anakuja anasema no, anataka azungumze na Nancy. Wakazungumza wao wenyewe. Alikwambiaje Shilole?
Kwanza aliniambia niende ustawi wa jamii.
Hilo la kwanza. Na akasema niende ustawi wa jamii nikamshtaki, hatoi huduma za mtoto na yeye atahusika kutoa pesa kwanza ya DNA.
Hizo huduma ya pesa kwenda kupima DNA.
Alisema atatoa kama kweli. Baadaye akaja akageuka hapo hapo akasema nichukue namba ya simu nimtafute ili anitumie pesa ili mimi iweze kunisaidia mimi na mtoto.
Na ulimcheki?
Ulimcheki? Kaogopa.
Hapana, nisingeweza kwa sababu kwa kile kitendo kwanza mimi nilifika stage nilipiga magoti baada ya Shilole kuchukua simu ya Soudy na kuchukua kamera. Kwa sababu niliona mimi ndio source, alipora.
Sio kuchukua, sema kupora.
Niliona mimi ndio source kwa sababu alimtoa mfukoni bila ridhaa yake akaichukua. Na mimi binafsi nilijaribu kubembeleza pia kama dada kwamba tuelewe kwa sababu yeye ndo aliyetuhitaji. Mimi nisingeweza kwenda pale kwa sababu Shishi Food sijai kukanyaga, sipajui. Japokuwa nilikula kweli chakula kizuri, lakini
Lakini hajalipia yeye, DC alilipia.
Nililipa mimi hapa.
sijui hata ni
DC alilipia yeye.
Alishindwa hata kukupa chakula mke mwenzie. Umeona?
Kwa hiyo sasa sijajua shida ni nini, kwa nini alitufanyia vile wakati yeye ndo alikuwa ametuita. Kwa hiyo binafsi yangu mimi kwanza nilijisikia vibaya, nikaogopa.
Ukaogopa.
Mpaka sasa naogopa kwa sababu hata hivyo sijui usalama wangu kama niko salama mimi pamoja na mwanangu pia.
Usijali kwa hilo kwa nchi hii.
Mimi mwenyewe DC kusema kweli sijui kama niko salama.
Kwa nini?
Romi ule mkwara aliouchimba pale.
Nchi na katiba hii.
Nchi kweli ina katiba, lakini alisema mimi ni mtu mbaya nitakufanyia.
Nchi na katiba. Hawezi.
Kweli eh?
Soudy, hii wewe dada nikwambie. Aseme anaposema msiogope, nchi na sheria, nchi na rais, nchi na viongozi.
Mimi naogopa DC.
Tuna mawaziri, tuna wabunge. Nchi iko mikono salama. Usijali, hakuna mtu atakunyosha kidole.
Kweli eh?
Hakuna mtu atakugusa hata kope. Ukiguswa chukua namba yangu nipigie simu. Mwambie Mwijaku nimeguswa usiku.
Uzuri mwenyekiti anaangalia mama.
Mama ndio kipindi chake pendwa hicho. Kwa hiyo kikubwa wewe ukasita kumtafuta Shilole, ukaona hapana nisimtafute.
Wazee wa Mbanga.
Kwa hiyo sikuwahi kumtafuta.
Kama kwanza. Sasa hivi umekuja kwa Tanzania. Kwanza nijue kwanza unaishi wapi? Una changamoto gani sasa hivi? Mimi kama kakako pia naambia una changamoto gani sasa hivi ambayo inakusumbua? Mtoto kweli mdogo ana miezi 9, una changamoto gani kubwa inakusumbua? Kubwa.
Bana tunaogopa bwana sisi, hatuko salama DC.
Nyinyi mko, mimi niko hapa wewe. Unajua position yangu mimi hapa au niseme? Usio na wasiwasi, mimi ni raia wa Tanzania na nyinyi mko salama. Changamoto kubwa naambia.
Kwa sasa naishi Kinyerezi, kama unaenda Kinyerezi Kifuru, niko kwa shangazi yangu.
Kwa nani?
Niko kwake, naishi kwake tangu mwezi wa 4. Amenihudumia kwa muda mrefu sana. Mimi nilikuwa siwezi kufanya chochote. Alinifanyia kila kitu. Kwa unajua mtu ambaye anaumwa hawezi kufanya chochote. Alinisaidia, niko kwake. Yeye pia ni mama mjane, hana mume.
Bwana usije ukaelekeza unapoishi ujue.
Hapana.
Usipaelekeze, usipaelekeze.
DC ujue sisi tunaogopa.
Msiogope. Mimi nipo. Nancy Soudy, mimi nipo.
Kwa ni mama ambaye anapambana sana na mimi pamoja na mtoto. Yeye pia ana watoto wake wawili na yeye pia anawalea. Kwa hiyo ni mtu ambaye ana sacrifice sana maisha yake kwa sababu yetu mimi na mtoto.
Sababu ya
Binafsi yangu changamoto inayonikumba mimi ni mahali tu pa kuishi, kwa sababu yeye pia ana familia, yeye pia anahitaji chumba alichonipa mimi kukaa ni chumba chake, alikuwa anapangisha wapangaji, akamtoa mpangaji kwenye chumba akaniweka mimi
Chumba kinapangishwa kwa bei gani?
pale. Yeye chumba chake anapangisha 60,000, ila kwa sasa hivi siwezi tena, unajua pale tayari imeshakuwa kama ni nyumbani, japokuwa sina undugu naye, ni shangazi ambaye amenichukua akanisaidia nikaa naishi kwake. Kwa hiyo siwezi tena kuishi pale kwa sababu pale ni tayari ni nyumbani.
sehemu yake ya riziki afu ni nyumbani. Huwezi leo kujionyesha eti unataka kulipa hata kama akitokea mtu. Itakuwa sio picha nzuri.
Kwa hiyo mimi nahitaji nitoke pale nikakae kwangu, niwe na maisha yangu, niweze kumlea mtoto wangu.
Kwa hiyo unahitaji kama,
Shishi Food pale utarudi tena?
Hapana kwa kweli.
kwa hiyo kama Watanzania mnatuangalia kupitia Wazee wa Mbanga House TV, tuko na Nancy.
Yes.
Changamoto tumeumbiwa binadamu, tunapitia mtihani.
Nancy anaogopa.
Wanaume kuna muda anatudanganya, umeona kaingiwa na uoga, lakini kubwa anatafuta sehemu ya kuishi, apate sehemu ya kuishi ili aweze kuendesha gurudumu lake la maisha.
Inawezekana apange afanye shughuli zake. Inawezekana kwa namna moja au nyingine, ndugu yangu wewe ukaguswa, mtu labda akiguswa akitaka kukusaidia na kupataje? Uko tayari kutaja namba yako ya simu hapo?
Watanzania jamani.
Nyama nyama. Naomba tuwe na msimamo, tumsaidie.
Tumsaidie dada yetu. Mtaje namba.
Usije ukachukua namba ukaanza kufanya mambo yako ukamwangalia rangi hiyo kama hiyo ni kamera. Siweza kurendemka hapa kusema jamani mimi yule sio hahitaji mtoto mwingine sasa hivi alipofikia kafikia sehemu ya tamati. Anataka mtu aweze kumstiri. Namba 0
0782
JB Kazumba, namba 0782
136
136 591.
591.
Irudie tena kwa ipende zaidi.
0782 136 591.
0782 136 591. Hiyo ni namba ya Nancy, unaweza kumpata Nancy.
Dada yetu Nancy Mkalambati, si ndio?
Lakini itaje tena namba, itaje tena.
0782
0782
136
136
591.
591. Hiyo ndio namba ya Nancy. Hana kikubwa anachotaka, amekuja kwa Watanzania kupitia sisi wazee wa Mbanga, kwa sababu hakuna kinachotushinda. Mpe simu yake, mpe simu yake, mpe simu yake.
Inaita sana watu.
Usipokee sasa hivi.
Jamani, hii namba tumeitaja maalum kwa ajili ya yeyote kokote ulipo, unapoguswa basi unaweza ukatuma chochote,
Msipige. Ukiguswa tuma chochote. Jina linatoka nani?
Nani si Mkalambati?
ushauri.
Nancy Mkalambati.
Nancy Mkalambati,
Kwa hiyo kumtumia chochote
Mama Skyla. Hebu mlete Skyla kidogo hapa.
mtoto tulimtoa.
Naona anamlilia mama yake.
Binti Msakuzi mlete, mfunike, mfunike, mfunike. Binti Msakuzi alimtoa mtoto nia na mazumuni kwa sababu
Eh?
Binti Msakuzi alimtoa mtoto kwa sababu mtoto na AC hapa ni kali. Mfunike kichwa vizuri. Ulezi hujui bwana.
Haya.
Mfunike kichwa mtoto. Yani si Romi, huyu mtoto Romi mtupu, Mungu wangu. Sudi, Romi mtupu mtoto, Romi mtupu. Ona masafu, ona huko. Ona huko. Mungu wangu, Romi ametuharibia mtoto kwa kweli. Adam kali. Na watu wa saikolojia na wataalamu wanakuambia mtoto akifanana sana na baba, basi wakati wapo wao wanakutana, baba aliwahi kufika kabla mama.
DC mpigie kumbi la moto.
Kumbi la moto, Mheshimiwa Meya, Mheshimiwa Meya konde hili atusaidie.
Mea. Mtu wa watu we.
Umenikumbusha kwa tumpigie meya, meya atamgusa, meya atamshika kiukweli. Kumbi la moto. Kumbi la moto sijui amelala saizi na Dida, maana naye bwana kumbi la moto naye.
We washaachana. Washaachana.
Kalala inaita.
Skyla tulia Skyla.
Huyu ni meya wa jiji la Dar es Salaam, tuone naye atatusaidiaje.
Unajua okay.
Sasa.
Mheshimiwa Kumbi la Moto, uko live kupitia Clouds TV. Habari za usiku.
Salama, shikamoo mzee.
Mheshimiwa Meya,
Kaka vipi?
safi za jioni.
Oh, mambo vipi ndugu yangu?
Umelala?
Ah, hapana sijalala.
Hapa tuko live kupitia Clouds TV sasa hivi.
Natoka Kisarawe bwana, mbuzi yangu moja imefariki. Ndio nimetoka kucheza.
Basi kama utakuja kuangalia kwenye marudio. Tuko live kupitia Clouds TV hapa.
Ndio.
Na tupo na binti anaitwa Nancy. Nancy amepata changamoto, alibebeshwa ujauzito na mtu ambaye inasemekana ni mume wa mtu.
Basi.
Simu yangu, aya.
Vocha.
Nimeisha simu yangu. Kweli simu yangu inaisha future nampigia. Ai! Hii ni fedheha kubwa sana.
Kwa hapo.
Kwako ipo?
Basi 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 basi. Oh oh oh. Oh.
Simu inaishaje vocha?
Atanivua maski.
Mtoto atakuvua Max.
Kumnyonyesha hapa kweli.
Atakunyonya?
Yupo kwa nani bwana? Yupo kumbe njiani ndo anatoka, akamwambia network inasumbua.
Mpige tena.
Kushangaa, nitakushangaa nimalize credit mimi.
Basi basi basi. Oh oh oh. Oh oh oh. Utanyonya. Utanyonya baadaye. Oh oh oh. Utanyonya baadaye.
Maziwa. Oh, oh, oh. Oh, Skyla takupeleka kwa Shishi. Oh, oh. Oh, hapana. Nakutania Skyla. Ah, nakutania. Sikupeleki kwa Shishi. Tulia basi hivyo hivyo.
Simu nyingi.
Nitapiga pole pole.
Yes,
Bado.
sisi tunacho nani hapa DC sio kwa upande wangu sio kama namlaumu Romy3D.
Ndio.
Kwa upande wangu nasimama na Nancy katika tuhakikishe sisi kama Watanzania tuhakikishe basi Nancy anatoka kwenye hizi changamoto, anatoka. Wewe
Na mimi ndio hivyo, nia na mazumuni kuhakikisha kuwa tunamtoa kwenye changamoto, asimame sehemu ambayo awe sehemu apate sehemu sahihi. Na mimi nikwambie hiki sio kilema. Yaani of course utachelewa kufikia kwenye ndoto zako, lakini hautovuka hiki kihunzi, utakivuka tu. Ndio maana tumekileta kwa Watanzania ili waweze kusaidia kwa namna moja nyingine. Na niombe Watanzania msipige simu. Kama una shilingi 100, 2000, 10,000, 5,000, tuma. Kuliko kusema kupiga simu, kuna vitu tunakuwa tunavurugana.
Basi. Basi, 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 basi.
Binti Msakuzi angemchukua mtoto. Kwa hiyo Binti Msakuzi ndio chukue.
Binti Msakuzi ndio mchukue.
Kwa hiyo kikubwa mimi nikwambie tu Nancy, tutaendelea kushirikiana na sisi kama kaka zako, wazee wa Mbanga ni kipindi cha kijamii. Tutaendelea kuwa na wewe bega kwa bega, hatutakuacha. Na katika hili nikuhakikishie kuwa tutahakikisha unapata sehemu ya kukaa ili uweze kupeleka gurudumu mbele. Huyo unamuona alokuja hapa ni Binti Msakuzi maalum kudili na mapenzi kama haya. Na sijui kwa nini hajatia neno lake.
Hebu njoo Binti Msakuzi. Labda na swali lolote au ana neno la kuzungumza.
Binti Msakuzi, hebu ili tukio umelisikia kwa uzito?
Hapo sawa.
Sawa sawa, nimelisikia. Na kwa upande wangu tulia kwanza tuzungumze.
Skyla.
Lete nikusaidie.
Kinachomuuma ni kwamba anamuona mamake hapa, alafu mamake hajamshika mkono japo kidogo, ndio anachotesekea nacho.
Mtoto roho. Mtoto roho mtupu mtoto wewe.
Ila kiupande wangu mimi bwana, tunataka tumsaidie Nancy ili at least Nancy na yeye apate sehemu ya kukaa, na ukiacha tu sehemu ya kukaa, nao pia Nancy apate kazi ya kufanya, kwa sababu Nancy hana kazi. Alafu pia kwa Shishi
Na kwa sasa inakuwa ngumu pia kufanya hizo shughuli kwa sababu ana mtoto mchanga.
mdogo. Na
Hawezi nani wa kumwachia, manake kuna gharama hapo za mtu kuachia.
hakuna. Inatakiwa pia awepo dada wa kazi. Yes. Ila kwa Shishi bwana alituambia tumpeleke akamlee, lakini ghafla
Kuna mtu hapa ameniandikia message DC.
Anasema
Anasema kaka ananitia shaka yule dada maana amependeza sana eti. Unazungumziaje?
wanasema kupendeza kwako kuna ficha madhaifu yako ya ndani.
Basi mtoto.
Kwa hiyo inamaanisha amevaa hivi ili afiche kwamba ndani ana mengi yanayomuumiza.
Kabisa. Naungana na Binti Msakuzi.
Nisipopendeza wanasema mimi mvivu.
Unasema?
Asipopendeza anasema mchafu.
Hilo ni lazima liongelewe. Romy hawezi kuzaa na dada mchafu kama yule. Lazima watasema. Hao ndio Watanzania
Okay. Kwa kupendeza kwake, yani ana haki pia ya kufanya vitu tofauti tofauti, hasa pia anavyosema kwamba ametoka kwa rafiki yake, si ndio?
ya kupendeza.
Kwa dada yako Grace, si ndio? Mambo mengi pale ametokea, pengine kukwambia shoga yangu, usiende hivi mpaka hivi, shoga yangu usha hivi, si ndio?
Akapakwa na makeup kidogo.
No, mi nimetokea direct nyumbani, yeye kwake nilitoka asubuhi.
Ulitoka asubuhi.
Haya mambo yote haya shangazi yangu.
Shangazi.
Shangazi kakupendezesha mpaka watu wameanza kupata wasiwasi.
Sawa sawa. Shangazi anaitwa nani? Shangazi anaitwa nani? Okay, sawa.
Anaitwa Mama Moza.
Mama Moza, yes. So, yes, kama una chochote Mtanzania mwenzetu cha kufanya ni kucheki na dada yetu Nancy kupitia namba yake hiyo, Nancy Mkalambati. Unaweza ukachangia chochote kile ambacho uko nacho, kuanzia chochote kile
Hatukuzuii shilingi 5, shilingi 10, shilingi 21.
na sisi kama wazee wa Mbanga tuna mchango wetu ambao tutamkabidhi pia.
Kabisa kabisa.
Yep.
Na atakabidhiwa leo kabla ya kuondoka kwenye kipindi.
Yes.
Ili Watanzania wasiseme wamechangisha tu jamii alafu wenyewe hawajatoa. Tutamkabidhi leo mchango ambao wazee wa Mbanga tumeuchanga kwa ajili ya Nancy ili aende akaanze maisha mapya.
Ibradadi, yes, Ibradadi meneja wa Kinata MC anasema anaangalia wazee wa Mbanga, na mimi nakwambiaje Ibradadi, hemu tishi hapo kwa Nancy. Yes. Big shout out kwa washikaji zetu wote ambao sasa hivi wanaangalia wazee wa Mbanga. Umeona Moshi, A-Town, John Kasanula anasema mchongo ni kigodoro cha Romi. Big shout out kwa Adam Cheketu.
Wametokea huko sasa.
Umeona Jackson Rogatus wa Kitacha kwa Buruda anasema long time kitambo niko na wachabo tu kidooni. Shout out kwa Gideon Show. Shout out kwa Danny Shons anasema nipo live na wacheki wazee wa Mbanga. Shout out kwa Subaru TZ anasema kwamba da so sad, inasikitisha mno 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 mno. Hamisi Kibei Mlela anasema mnamung'unya na waona. Shout out kwa Monali Giof anasema hamjachelewa. Watanzania tuungane wote katika kuhakikisha dada yetu Nancy anakaa katika mazingira mazuri. Maxi Fugens anasema daktari naye anaupiga mwingi Dr. Abdule wa pale nani wa Palestina.
Yeah, Dr. Abdul wa Palestina.
Kapaya Bata Center anasema Wakahama Town the number one show, wazee wa Mbanga ni moto. Nathaniel Mbaza anasema yes, na wacheki hapa wazee wa Mbanga, namuona Nancy na mtoto Skylar, anawapenda sana. Official 277 anasema nawapata hapo studio. Shout out kwa anasema tatizo dada huyu alimpenda sana mwanaume, bro, mwisho wa siku ameangushwa moyo wake. Shout out kwa Kingston ADTZ underscore online TV. Shout out kwa Latifa Sengo anasikitishwa sana na tukio hili. Shout out kwa Njemu Minyosho anasema Shishi si anamtaka huyo aende jamani, Shishi tulienda naye ikawa changamoto, aipanic, lakini pia hata angekuwa mwanamke mwingine
Lazima umie.
ameumia. Kwa reaction yake ilikuwa hivyo. IMGO Simi anasema na watazama kwa umakini, mpe IDC kaupiga mwingi sana leo. Jacob Chongolo anasema Mwijaku atulie. Godi Kaka anasema ni mwendo wa kigodoro. Hii wanaume tuichukue, kama hauna kigodoro ofisini kwako fanya namna uwe nacho. Godi sio hivyo bwana. Emmanuel 8270 anasema huyo dada muogopi Shishi maana ni moto. Rajabu 5829 anasema nawaona hapa, kazi nzuri sana kutoka Magomeni Kagera. Rose Rogashian 6 shout out kwako Hassan ni Haruna, mwambie Mwijaku apunguze ukali wa maneno. Jamani, kwani UDC katumia ukali gani wa maneno?
Nashangaa.
Maudaku TZ anasema ambao bado okay. Tupo live kutoka Goba, Abdi Meka, madaktari wanaupiga mwingi, wazee wa Mbanga na wakubali sana dalali Ukonga Airport. Na wafuatilia kwa umakini sana watu wazima, tunamuelewa dada yetu Nancy Jackson wa nguvu huyo. Yes, Tommy Flavor mbona atokei? Atatokea muda sio mrefu. Okay. Mwijaku na Soudy Brown, ebane, muhakikishe dada yetu na mtoto Skylar anaenda kukaa kwenye mazingira mazuri. Tina 94 Joseph anasema tunaona na tumwambie aache kusita dada. Nancy unaambiwa uache kusita, tiririka.
Jamani, hakikisheni mnatuma masalio basi kwa
Na message nakwenda.
Tunataka message za Tigo Pesa, sio message za kawaida, message za Tigo Pesa.
Shout out kwa Official Samuel, shout out kwa Vero 8830, shout out kwa Hibiscus Flower, shout out kwa Mwagala Lunilija wa Kahama Shy Town, Maji Ramadhani, shout out kwako Magdainza. Magdainza, shout out kwako, shout out kwa D45 anasema so sad. Record Kinyaga, shout out kwako, TK To Peter, Steven Tio, Wizzy the Savage, Side Jukes Class, umeona shout out kwenu, umeona Kibamba kote huko wanatufuatilia DC.
Kabisa. Mimi nina imani kuwa wapo watakaojitokeza na watakaomsaidia dada Nancy. Kikubwa tumruhusu Nancy kwa sababu mtoto nimeona analia sana. Ili aweze kunanili kumnyonyesha na kujua vinavyoendelea. Sisi hapa tuingie na tuanzane na Tommy Flavour hapa. Na mazito ya Tommy Flavour hapa naona comment zake zinakuwa nyingi sana. Kwa hakuna namna.
Mtoto analia huko jamani.
Kabisa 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 kabisa. JB, mtoe Nancy, mtoe Nancy, mtoe Nancy, mtoe Nancy arendemke, mtoe Nancy arendemke. Mtoe Nancy arendemke.
Gari kuu ya umbea, kipaumbele namba 1, umbea. Namba 2, umbea. Namba 3, umbea, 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 umbea.
Acha wewe, hawa jamani noma. Tamu